Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Supa TV, nipo na viongozi wa tawi la Ikwiriri. Wana mengi ya kuelezea kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Nipo na katibu wa tawi la Ikwiriri pamoja na mjumbe na mwenyekiti ambao wao watatuelezea kwa undani zaidi wamejipanga vipi na historia kwa ufupi la tawi hili walivyolianzisha na mambo ambayo yanaendelea tawini. Katibu, kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana hivi sasa. Tumetoka katika kituo cha kulelea watoto yatima ambapo mmeweza kujipanga nyinyi kama tawi la Ikwiriri kutoa pale msaada wa vitu mbalimbali ili kuweza kuwasaidia wananchi. Kupitia Supa TV wangeweza kutambua kwamba hii ilikuwa na ugumu gani katika kupanga utaratibu mzima wa kutoka hapa na kuelekea katika kituo cha kulelea watoto yatima.
Kwa ujumla hapakuwa na ugumu wowote kupanga utaratibu wa kwenda katika kituo cha kulelea watoto yatima, sababu haya mambo yote maamuzi yaliamuliwa katika kikao cha wanachama pamoja na mashabiki wa tawi. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga vilivyo, ndio maana tuliona hata safari yetu haikuwa na kikwazo chochote.
Chama hiki cha Ikwiriri ni chama cha muda mrefu sana, ila watu wanaokutazama hivi sasa kupitia Supa TV wangependa kufahamu historia fupi ya chama hiki, uanzilishaji wake na mpaka hivi sasa kina takribani miaka mingapi?
Naweza kukuambia mwandishi wa Supa TV kwa tawi la Yanga Ikwiriri lilianza, ninaweza kusema ni tawi kongwe tangu miaka ya 70 na huko nyuma hata miaka ya 60 wakati uongozi ulikuwa chini ya marehemu Tabu Mangara Tabu. Kwa hiyo ni tawi kongwe, na miaka hiyo ya 70 klabu ya Yanga ilikuwa inaleta timu yake kuja kucheza katika uwanja wa Ikwiriri African ambao uko karibu na mahakama hapa Ikwiriri. Walikuwa wanakuja kucheza mechi za kirafiki na kurudi. Ilikuwa ni tawi ambalo lilikuwa na mshikamano mkubwa na makao makuu ya klabu. Kwa hiyo lilianza miaka mingi. Karibuni katika 2019, 2020 tuseme, ulianza utaratibu wa kuingia katika mfumo, uendeshaji wa mfumo mpya wa klabu. Kwa hiyo kila hatua iliyokuwa inafanyika kule makao makuu tuliitwa viongozi wa matawi, tukaenda pale tukaelimishwa, na sisi tukaagizwa kurudi katika matawi yetu. Tunaitisha mikutano, tunaeleza yale yaliyokuwa na tuliokuwa tumeelezwa. Na wanachama walikuwa wanatoa maoni yao, wakitoa maoni yao tunarudisha feedback kule makao makuu. Kwa hiyo tunaweza kusema mfumo huu ulikuwa ni shirikishi, haukuwa ni wa kidikteta. Na sasa hivi ninavyoongea wanachama tulio nao ni 108. Wote wana kadi za electronic za sasa hivi. Kwa kweli tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wanachama. Wanachama wamehamasika, tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Na mpaka sasa hivi tawi letu linafanya utaratibu wa kupata kiwanja chake ili iweze kujengwa ofisi badala pale ambapo tumepangisha ambao ni karibu na katikati ya Ikwiriri hapa. Kiwanja hicho kinagharimu karibu shilingi milioni 2.5. Sasa hivi bado kama shilingi 950,000 tu tukamilishe mchango huo. Kwa hiyo wanachama wanaendelea kujitolea, na baada ya hapo tutaanza ujenzi wa ofisi yetu.
Kila chama, kila tawi huwa lina wanachama wake ambao wanakuwa na idadi kubwa sana. Kwa upande wako wewe, kuhakikisha kwamba wanachama wako wote wanapata kadi za electronic, ni ugumu gani hasa au changamoto ipi ulipitia katika kufanikisha? Maana hivi sasa kupitia Supa TV umeweza kueleza kwamba wananchi una wanachama ambao wanazidi idadi ya 100 na kuendelea. Ugumu ulikuwa kwa upande upi?
Uzito namna ya kuweza wanachama kujiunga kuwa wanachama wa tawi letu ilikuwa ni mambo ya kiuchumi. Fedha ilikuwa ni tatizo. Halafu pili, kulikuwa uelewa mdogo. Kwa hiyo ilibidi uongozi wa zamani ambao ulikuwa unasimamia zoezi la usajili, ilibidi uite mikutano mara kwa mara ya wale waliokuwa wanachama na wale ambao ni wapenzi na wakereketwa katika vikao, kuwaelimisha umuhimu wa kuwa wanachama ili kuweza kuichangia klabu yetu iweze kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo hizo changamoto kwa kweli tulizipitia, lakini tuliziweza. Hatukuwa na muda wa kupumzika. Tulitembea mwenyekiti, Na baadhi ya wajumbe tukaenda maeneo yote, wakati mwingine tulienda mpaka hata Utete. Kwa hiyo katika jimbo la Rufiji ambayo ni wilaya ya Rufiji tuna tawi moja tu ambao ni la Ikwiriri ambao limetimiza vigezo kuwa na wanachama zaidi ya 100 na limepewa ithibati kutoka makao makuu. Cheti tunacho. Kwa hiyo ukiangalia wilaya ya Rufiji ni kubwa, hata ukienda katika wilaya ya Kibiti, Kibiti hawana tawi. Kote kule Bungu, jaribu mpakani hawana. Lakini katika wilaya hii ya kwetu ya Rufiji ndio tawi pekee.
Wewe kama katibu ambaye upo katika uongozi wa tawi hili kutoka Ikwiriri, ushirikiano pamoja na viongozi wenzako katika kuongoza wananchi wenu hasa upo kivipi? Wananchi wangependa kufahamu ushirikiano ni wa hali gani, hususan pale mnapowahitaji wananchi washikamane kuwa kitu kimoja.
Kwa kweli ushirikiano naweza kusema ni mzuri kati ya viongozi na wananchi. Tunapowaita katika vikao wanaitika, tunakuja pale tunazungumza yale ambayo tunayakusudia, tunapanga pamoja na tunatekeleza. Ikitokea tu kwamba jambo halijatekelezwa, basi huenda huwa tunarudia rudia, tunaendelea kuwapa elimu ili tuweze kutekeleza yale ambayo tumekusudia sisi wenyewe. Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri kati ya wananchi na viongozi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Supa TV, huyo alikuwa ni katibu wa tawi la Ikwiriri ambaye ameweza kuongea kwa undani zaidi kuhusiana na tawi lake. Ameweza kutupa historia fupi pamoja na matukio mbalimbali yanayoendelea katika tawi hili la Ikwiriri. Pia